Kufungua kesi nyingi au kuweka mazuio kwa lengo la kuchelewesha urejeshaji wa mikopo wanayodaiwa na benki. Kesi za namna hiyo zipo nyingi na nyingine zina zaidi ya miaka 5 hazijaamuliwa. Na hapa naomba nitoe mfano wa kesi zilizofunguliwa mahakamani na wateja wakubwa wa benki dogo tatu: TPB, Azania Bank Limited na Benki ya Maendeleo ya TIB. Kwa mujibu wa taarifa za tarehe 31 Disemba 2020, Azania Bank Limited ina kesi 36 zilizofunguliwa na wadaiwa wake zenye thamani ya shilingi bilioni 352.27. Benki ya Maendeleo TIB ina kesi 44 zenye thamani ya shilingi bilioni 167.267 na benki ya TPB ina kesi 16 zilizofunguliwa na wadaiwa wake zenye thamani ya shilingi bilioni 6.2. Hivyo kufanya mashauri yote yaliyofunguliwa na wadaiwa wa benki hizo kufikia bilioni 525.74. Na nimepata taarifa pia CRDB ina kesi 282 yenye thamani ya bilioni 113.25. Kwa hiyo ukijumlisha zote katika kesi nne katika benki nne, wakati tuna mabenki 50, fedha ambazo ziko kule zimepakiwa ni bilioni 738.99 kwa mabenki mane yaliyoko hapa, mbali ya kuwa na mabenki 50 katika nchi hii. Hali hii ya wadaiwa kukimbilia mahakamani na kesi kuchelewa kutolewa maamuzi imekuwa na athari nyingi kiuchumi kwa nchi yetu. Baadhi ya athari hizo ni kupungua kwa uwezo wa benki zetu kutoa mikopo kwa wateja. Athari nyingine ni kuongezeka kwa gharama za riba kutokana na benki kulazimika kuongeza riba kufidia mikopo chefuchefu. Lakini tatu, athari nyingine ni kuongezeka kwa gharama za uendeshaji kutokana na benki kuendelea kulipa riba kwa amana zilizotumika kutoa mkopo kwa wateja wenye madeni ambao wamekimbilia mahakamani na kesi zao kutotolewa maamuzi mapema. Lakini athari nyingine ni kiasi kikubwa cha fedha kuendelea kushikiliwa na wadaiwa sugu ambao wamefungua kesi mahakamani badala ya fedha hizo kutumika kutekeleza miradi mingine ambayo ingechochea uchumi wetu. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa mahakama kuliangalia swala hili vizuri. Kesi za namna hii ingefaa zishughulikiwe mapema ili zisiathiri ukuaji uchumi katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu, serikali yetu imedhamiria kwa dhati kujenga uchumi wa kisasa na imara uliojengwa katika misingi ya viwanda, huduma za kiuchumi na miundombinu wezeshi. Tumedhamiria pia kuendelea kuboresha maisha ya kila Mtanzania. Na hata hivyo, dhamira hiyo njema kamwe haiwezi kutimia endapo hatutakuwa na taasisi imara za kifedha, hususan benki zenye ukwasi wa kutosha kwa ajili ya kutoa mikopo ya muda mrefu yenye riba nafuu kwa wananchi. Hivyo basi, narudia kuiomba mahakama kujipanga kushughulikia changamoto hiyo niliyoieleza, ambayo kwa kweli inachelewesha ukuaji wa uchumi. Na hapa nimetoa mfano wa mabenki mane tu mbali ya mabenki hayo 50 tulionayo katika nchi hii. Na niwaombe labda wasajili, kwa sababu wako hapa, wafuate sheria hasa katika kesi ambazo haziwezi kufunguliwa rufani. Kuna kesi unaijua kabisa haitakiwi kufunguliwa rufani au imezuiwa rufani, basi wasajili wasisajili kesi za namna hiyo, kwani ni ujanja wa kuchelewesha kesi, hasa kesi zinazohusu kodi na kesi zinazohusu biashara. Unajua hii kesi hatakiwi kuwapili mhusika, lakini bado unakwenda kuisajili. Ni process za kuichelewesha, na watu wanakuwa wanazunguka mahakamani badala ya kwenda Kushughulikia kesi yenyewe kulipa. Lakini wapo pia wafanyabiashara ambao kazi yao wao ni kwenda kuzipaki kesi, wanaita parking. Hilo swala ni vyema likashughulikiwa kikamilifu ili tuhakikishe uchumi wetu unaenda katika mlolongo ulio bora zaidi, na hii itasaidia sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, changamoto nyingine ni kuendelea kwa vitendo vya rushwa na ukosefu wa maadili kwa baadhi ya watumishi wa vyombo vya kusimamia haki nchini. Najua watumishi wa namna hiyo wapo wachache sana. Watumishi wengi ni wazuri sana, Mheshimiwa Jaji Mkuu. Hata hivyo, kama usemi wa wahenga usemavyo, harufu ya yai moja bovu ni kali kuliko harufu ya mayai 100 mazima. Hivyo hatuna budi kuendelea kuchukua hatua dhidi ya watumishi hao wachache wenye kuvichafua vyombo vyetu, kwa sababu chombo cha mahakama na vyombo vingine vya utoaji haki vimeendelea kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, lakini wale wachache ni vyema wakashughulikiwa mapema. Na katika hilo na kupongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na mahakama kwa ujumla kwa kuendelea kuchukua hatua dhidi ya watumishi wachache wanaochafua mahakama. Nafahamu kuwa katika mwaka wa 2020 mmewachukulia hatua za kinidhamu watumishi 19 ambao 9 wamefukuzwa kazi na 9 wameonywa na mmoja ameshushwa cheo. Hiki ni kitu kizuri kwa sababu huwezi ukafanya kazi na malaika. Umetoa mfano hapa wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere katika historia ya kwamba alitaka kumfukuza hakimu. Saa nyingine yanaumiza sana unapoona mambo hayafanyiki, lakini mnapojichukulia ninyi hatua moja kwa moja inatusaidia. Hata hivyo, nimesikia sana taarifa kwamba kamati za maadili za maofisa wa mahakama za mikoa na wilaya ambazo kisheria zinaongozwa na wakuu wa mikoa na wilaya zimekuwa hazikutani. Wamepewa hayo madaraka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa ajili ya kushughulikia masuala ya maadili, hawakutani, na hivyo kushindwa kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi wenye makosa. Napenda kutumia fursa hii kuagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote kuhakikisha kamati hizo za maadili zinakutana. Na kwa mwezi huu wa pili nitataka nipate ripoti ya wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya wamekutana mara ngapi kusimamia hizi kamati za maadili za watendaji wa mahakama na maeneo mengine, kwa sababu saa nyingine unaweza ukalaumu huku, kumbe watu waliopewa madaraka ya kusimamia wamekaa kimya na hawataki kukutana. Sasa nawaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, huu mwezi Februari tumeanza leo tarehe 1, muhakikishe mmekutana. Nataka nipate ripoti ya kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya amekutana na kamati hizi za maadili na ameshughulikia vipi haya maswala ambayo mimi na uhakika wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakilisimamia hili litapunguza kelele na shida za wananchi wanazozipata kwa baadhi ya watumishi ambao si waaminifu. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu wadau wa mahakama, mabibi na mabwana, kwenye kampeni za uchaguzi mkuu uliopita, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ukurasa wa 168 hadi 169 iliahidi kuwa endapo kingepewa dhamana ya kuendelea kuiongoza taifa letu, kingeendeleza jitihada za kuimarisha utawala wa sheria na mfumo wa haki nchini, ikiwemo kusogeza huduma bora za sheria na mahakama kwa wananchi, kushughulikia matatizo ya mrundikano wa kesi na wafungwa magerezani, kuboresha miundombinu ili kuweka mazingira wezeshi kwa kufanya kazi na pia kuimarisha vyombo vya sheria kwa kuongeza wigo wa huduma za utoaji haki nchini. Hivyo basi, nawaomba wadau wote wa sheria na mahakama nchini kushirikiana katika kutimiza dhamira hiyo ya kuimarisha mfumo wa haki. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Jaji Mkuu na mahakama, tutajitahidi sana kuangalia swala la bajeti yetu katika kuhakikisha haya yanatimia mapema.
Kwa sababu haya tuliyaweka kwenye ilani ya uchaguzi, na najua na ninyi mlikichagua sana Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tumechaguliwa. Asanteni sana, nilichelewa kuwashukuru kwa kura mlizonipa. Lakini pia ukiachilia hayo ya ilani, imezungumzia swala la kuimarisha matumizi ya lugha ya Kiswahili katika kutoa huduma za kimahakama na kwenye uandishi wa kisheria. Najua swala hili bado lina mjadala, lakini ni wazi kuwa sasa wakati umefika wa kuanza kuweka mikakati itakayowezesha lugha ya Kiswahili kutumika kwenye masuala ya kimahakama na kisheria katika ngazi zote. Mwaka huu nchi yetu imefikisha miaka 60 ya uhuru, na Kiswahili ni miongoni mwa lugha kubwa duniani ambayo inatumiwa na Watanzania, lakini inatumika pia na watu ambao si Watanzania. Lugha ya Kiswahili inatumika OAU, African Union, inatumika SADC, inatumika kwenye East Africa Community na kadhalika. Sioni sababu kwa nini mahakama hamtaki kutumia Kiswahili. Kushindwa kutumia lugha hii kwenye masuala ya kimahakama na kisheria sio tu tunawanyima haki wananchi, bali pia kuwaongezea gharama kupitia ukalimani wa kutafasiri hukumu na mienendo ya kesi. Unakuta hakimu au jaji unafahamu Kiswahili. Wewe hapa jaji mkuu umezungumza tena Kiswahili sanifu kweli kizuri kuliko changu cha Kisukuma, lakini ukienda kuhukumu kule unaandika Kiingereza. Hicho Kiswahili unachokitumia hapa kimepotelea wapi? Hii ni challenge kubwa. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tukipende kilicho chetu. Ukimwandikia hukumu kule kijijini Katahoka, Biharamulo, hukumu imeandikwa kwa Kiingereza, yule mwananchi wa kawaida, bibi kizee kule, aende akatafute mahali kwa kutafasiriwa kile Kiingereza, amesemaje hapa hakimu? Tunatengeneza kero kwa wananchi. Tunashindwa kutumia uzalendo wetu sisi. Kuandika hukumu kwa Kiswahili sio dhambi. Hii pia inatia dosari kwenye uhuru tulionao. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Gareba wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Musoma kwa kutumia Kiswahili katika kutoa hukumu kwenye kesi ya North Mara Gold Mine dhidi ya Gerard Nzumbi katika kesi ya mapitio namba 23 ya mwaka 2020. Huyu amejitokeza hadharani. Ninajua alisemwa semwa sana. Alisemwa semwa sana. Ninakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu, hamkumpa adhabu. Huyu amekuwa mzalendo wa kwanza kuandika kwa lugha ya Kiswahili. Tunamwenzi baba wa taifa kwa kuanzisha mahakama, kwa kuanzisha chuo kikuu. Lakini baba wa taifa ndiye alianzisha Kiswahili, kuifanya kabila 121 tuzungumze lugha moja ya Kiswahili. Hukumu zenu mnazitoa kwa Kiingereza. Huyu Jaji Gareba wa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma ninampongeza, naomba tumpigie makofi wote. Huyu ni shujaa wa Kiswahili katika mahakama. Unajua na ninyi mahakamani mko very rigid, ili mimi nataka niseme vizuri. Huyu ameamua, na kwa sababu ameamua kuenzi lugha ya Kiswahili, mimi leo ninampandisha cheo kuwa jaji wa mahakama ya rufaa. Anakuwa jaji wa mahakama ya rufaa kwa uzalendo huo wa Kitanzania wa kukwepa miiko iliyomo ndani ya mahakama Kuandika hukumu kwa Kiswahili. Ninajua umeniomba majaji mengine, hilo nitaangalia angalia, lakini nimeona nianze kwanza na huyu hapa. Gareba oye! Jaji wa Mahakama Kuu ya Rufaa, Jaji Gareba oye! Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, ninawaomba sana katika swala la Kiswahili tusione aibu. Mimi nilipoingia madarakani nikaanza kutoa hotuba zangu kwa Kiswahili, niliambiwa sijui Kiingereza, wala sikujali. Huyu hajui Kiingereza, kana kwamba kujua Kiingereza ndiyo maana yake kusoma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimekaa miaka 3 nikisoma masomo yangu ya sayansi. Chemistry na mathematics zote zilikuwa zinaandikwa kwa Kiingereza, lakini mtu akasema sijui Kiingereza. Nilipofanya thesis yangu, tena by thesis, the thermal decomposition kinetics of the lanthanide oxalato halides, na nikakaa mwaka mzima Uingereza, sijui nilikuwa nazungumza Kisukuma kule, wakasema sijui Kiingereza. Nikafanya PhD ya isomers, isoanacadic acid, bado wanasema sijui Kiingereza. Lakini niliamua kuzungumza Kiswahili kwa sababu lengo langu ni kupromote Kiswahili, kwa sababu ndiyo lugha iliyoachwa na baba wa taifa. Kwa hiyo inawezekana huyo Jaji Gareba naye akaambiwa hajui Kiingereza, ndio maana aliandika Kiswahili. Lakini mimi ninamuona katika taasisi ya mahakama, Jaji Gareba ni shujaa wa Kiswahili. Mheshimiwa Jaji Mkuu, mimi nafikiri huu ni mwanzo mzuri na huu ni uthibitisho kuwa lugha ya Kiswahili inaweza kutumika kwenye masuala ya mahakama na sheria. Wananchi watajua ukweli hata katika hukumu zao, na inawezekana hata kukata rufaa kutapungua, kwa sababu inatokana na huyu anayekutafasiri hiyo lugha, hiyo hukumu. Hivyo basi, nawasihi wadau wote wa mahakama, ikiwemo mahakama, Bunge, Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, kuandaa mkakati wa kuwezesha lugha ya Kiswahili kwenye masuala ya sheria na mahakama, ikiwemo kuendesha na kuzitafasiri sheria za zamani na kutunga sheria mpya kwa lugha ya Kiswahili. Tutakuwa tunamwenzi kikamilifu baba wa taifa, muasisi wa taifa hili, lakini tutakuwa tunaienzi kikamilifu lugha yetu ya taifa la Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi wengi mlioko, ndugu wadau wa mahakama, mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kurudia kukushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika, na napenda kuthibitishia zile changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wa serikali tutazishughulikia mapema sana. Ninafahamu mna matatizo hata ya magari, mna matatizo hata baadhi ya kwenye ofisi zenu, lakini mna tatizo pia baadhi ya wafanyakazi kama ulivyozungumza. Nasema kwa uwazi na kwa upole na kwa heshima kubwa na kwa kuzingatia kazi kubwa ambazo mmekuwa mkizifanya na reforms, tutawabeba kwa nguvu zote. Najua Mheshimiwa Waziri wa Sheria yuko hapa, mapendekezo watayaleta, na nafikiri Mheshimiwa Spika ambaye bahati nzuri ni mtetezi sana wa mahakama ataiangalia bajeti ya mahakama kwa jicho la upole na huruma kubwa. Nimefurahi pia kwa dhati kabisa kumwona Mheshimiwa Job Ndugai hapa, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huu ni uthibitisho tosha kuwa mihimili yetu mitatu ya dola ina mahusiano mazuri na inafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Sisi sote ni kitu kimoja na lengo letu ni moja. Napenda kwa mara nyingine tena niwashukuru wote mliohudhuria hapa, waheshimiwa majaji. Nimeisikia pia hotuba ya Rais wa Tanganyika Law Society. Nimekuwa pia nikisikiliza maoni ya Watanzania kila tunapotembea katika vijiji na kusikiliza shida zao. Kwa hiyo ninawashukuru sana wana Dodoma kwa kuienzi siku hii muhimu. Ninawashukuru sana waheshimiwa majaji na watumishi wa mahakama wote. Ninawashukuru pia watendaji wa vyombo vingine mbalimbali vinavyoshirikiana na mahakama. Nimemwona IGP hapa, nimewaona magereza, nimewaona PCCB na kadhalika. Ninawashukuru viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo hapa. Nimefurahi kumuona katibu mkuu wa chama changu. Sijawaona wa makatibu wakuu wa vyama vingine. Hii inaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi ni sapota mzuri wa mahakama na ni mtekelezaji mzuri wa haya ambayo yanafanyika na hasa mageuzi ambayo umeyasimamia vizuri, Mheshimiwa Jaji Mkuu. Napenda nihitimishe hotuba yangu kwa kutoa wito kwa wadau wote wa mahakama na sheria kufanya kazi kwa uadilifu na ufanisi. Aidha, na wasihi kushirikiana katika kutoa haki kwa wananchi. Haki ni msingi mkuu wa amani na maendeleo katika taifa letu. Mungu bariki mahakama. Mungu bariki vyombo vyote vya utoaji haki. Mungu wabariki wana Dodoma na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.